Nitamwomba mwanasayansi mmoja awe karibu na Biblia kwa ajili ya kuendelea kusaidia katika maandiko mbalimbali. Tasoma: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe maandiko matakatifu yanatueleza wazi kwamba sisi hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, sio kwa fedha wala kwa shaba wala kwa dhahabu, bali sisi tumekombolewa kwa damu ile ya thamani, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo aliyeandikwa pale msalabani. Twende tukaangalie Ufunuo sura ile ya 5 na ule mstari wa 9. Anasema, na wimbo waimbe wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba ile damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, ndiyo damu ambayo ilimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila dini, watu wa kila taifa, watu wa kila namna. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kwamba damu ya Yesu ilivyo na nguvu, ilivyo na thamani, ilivyo na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mkristo awe salama na kuwa na ushindi, ni mamlaka nne ambazo anaweza kuzitumia. Ili Mkristo awe salama na awe mshindi, ni mamlaka nne ambazo anaweza kuzitumia. Mamlaka ya kwanza ni jina la Yesu.